Yo, karibu sana kwenye kitu kipya, ikiwa leo ni Alhamisi au vipi ya tarehe 13 Julai 2023, mabibi na mabwana, tunakutana tena hapa kwenye VOTENT na leo tunaicheki ngoma ya kwake Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Chile, track inaitwa Shu. By the way, imedrop siku ya jana au vipi? Production ya ngoma hii imefanyika na S2Keys, amekaa pale kwenye audio, lakini kwenye video amekaa director Folex. Folex pia anazidi kupewa jicho na anazidi kuaminiwa na lebo ya WCB. Utakumbuka pia amefanya kichupa cha Zuchu ambacho kinaitwa Napambana, moja kati ya kazi yake ambayo imempa mileage pia na kupewa nafasi ya kuaminiwa kwenye lebo ya WCB. Diamond amerudi kwenye utawala wake kama alivyotuambia kwamba miezi 6 ataiteka YouTube. Na sasa hivi ngoma iko namba moko kwenye trending pale YouTube. Kuna comments nyingi sana na positive reaction zinaonekana pale, na kwa sasa ngoma hiyo ina views takriban 641,000 mbele mbele huko au bana. Nimekuja hapa leo kumsogeza moja kati ya mtu ambaye ameifanya hii ngoma iwe hivi, umenelewa? Na mtu huyo si mwingine hapa, namzungumzia binti mdogo ambaye anaitwa Chile kutokea kipande fulani hivi cha SA kwa Madiba. Of course Chile ni msanii mdogo ambaye amepata kutoboa akiwa na umri mdogo. By the way, kwa sasa ana umri wa miaka 18 tu na amepata mafanikio makubwa sana hasa kwenye muziki wa amapiano. Utakumbuka moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kwa sasa South Africa ya Uncle Waffles, ngoma inaitwa Yayu pia. Mule ndani yuko Tony Duado, lakini pia yuko PCEE pamoja na Chile. Kama umeisikiliza vizuri ile track, kuna sauti fulani ambazo zina rap. Sasa zile ni za binti ambaye anaitwa Chile, au sio? Binti majina yake anaitwa Chile Nkosi au vipi? Anatokea kipande fulani hivi cha Daveyton. Hapa naizungumzia manispaa ya Gauteng, kutokea kipande fulani hivi cha South Africa. Yumo kwenye ngoma ya Shu ya Diamond, ni binti mdogo sana. Juni 14, 2023 ndipo ametimiza miaka 18 na siku yake hiyo ya kuzaliwa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao walikuwepo pale na kucelebrate hiyo siku. Unaweza ukaona ni kwa namna gani Diamond ameelewa uwezo wa huyu binti, na mpaka siku yake ya kuzaliwa alikuwepo hapo na wakacelebrate pamoja, umeelewa vizuri. So ngoma ya Shu ni ngoma yake ya kwanza kushirikishwa ama kupewa collab na msanii mkubwa kutokea nje ya South Africa au vipi? Hii ni kubwa sana kwa sababu hana muda kwenye game. Mwaka 2021 ndipo alianza kusikika zaidi kwenye music, hasa amapiano. Alikuwa anaimba wakati yuko mdogo kwenye shughuli mbalimbali kama vile shuleni, makanisani, lakini pia kwenye misiba. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatoa burudani au vipi? So mwaka jana ameanza kuchukua kijiji chake, au sio, akiwa sekondari kupitia sound ya amapiano, na alitoa ngoma yake ambayo of course imeenda imepata mileage kubwa. Ngoma inaitwa Kan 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 Kan, amemshirikisha pia Musa Keys. Unaweza ukaona kwa namna gani Musa Keys sasa hivi anavyofanya vizuri kwenye industry ya muziki kwa Afrika. Kupata kolabo na Musa Keys ilikuwa ni moja kati ya platform kubwa na hakuichezea, akapita akaongeza kijiji cha Musa Keys akakichukua pia, umenielewa. Familia yake ilikuwa na wasiwasi mwanzo kuhusiana na swala hili la muziki, labda walihisi kwamba muziki unaweza ukamchanganya na kumvuruga kwa namna moja ama nyingine akiwa shule, akashindwa kuizingatia shule na kuwekeza zaidi kwenye muziki, lakini binti aliweza kumaintain kwenye game au vipi, anafanya muziki lakini pia shule inaenda mpaka kwa sasa. Kwa sasa alipofikia, anazungumza kwamba familia yake imekuwa ikimpa support kubwa, imekuwa ikienda naye step by step kuhakikisha kwamba anazidi kukua kimuziki, umeelewa vizuri. Kupitia Benon City Times, Chile amezungumza kwamba ninaenda darasani nikiwa sipo studio kwa sababu shule ni kitu muhimu sasa hivi, na mwezi ujao nakuja na ngoma yangu ambayo inaitwa Vuka. Nawakaribisha mashabiki zangu waendelee kunipa support kuhakikisha kwamba tunaupeleka muziki wa mapiano mbali zaidi. Hayo ni maneno ya Chile ambayo alinukuliwa kupitia iliwapo gazeti ambalo linaitwa Benon City Times. Chile pia alimshukuru Diamond Platnumz kwa kumwamini na kumpa kolabo hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada tu ya audio ya ngoma hiyo kutoka, akamshukuru Diamond na akampa maua yake kwamba Diamond ni msanii mkubwa kwa Afrika, lakini pia anapenda kusapoti vipaji ambavyo vinaingia kwenye game. Tumekuwa tukiona pia kupitia lebo yake ya WCB, tumewajua wasanii wengi, na of course sasa hivi ukiangalia kwenye machat ambayo anafanya vizuri Tanzania, yani wasanii ambao wamelelewa na kupita WCB, of course wanaumiza sana. Utakuta pale kuna Rayvanny, kuna Mbosso, kuna Harmonize, kuna Zuchu. Of course WCB wanastahili kupewa maua yao kwa sababu ni watu ambao wanafanya poa sana hasa ikija kwenye hiyo industry. Lakini kwa siku leo bwana, kichupa kimetoka, ngoma inaitwa Shu, Diamond Platnumz Featuring Chile all the way from SA, South Africa pale, na kichupa kutokea kwa director Forex. Ameumiza pia, tumpe ma shout yake, kala ya kutosha, mzigo ni mwingi au vipi? Ametengeneza mudi fulani hivi ya kubang na vitu kama hivyo. Kikubwa ambacho nilikuletea leo ni kuhusiana na Chile kutokea pale South Africa, anaitwa Chile Nkosi, ni binti mdogo, umeelewa, ambaye ni noma sana sasa hivi kwenye muziki huu wa amapiano. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment. Hapa ni VOT ENT.